Emchukua Suratul Yasin. Suratu Yasin, inna likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin. Suratu Yasin ina siri, ndo moyo wa Qur'an. Ile Suratu Yasin isome kwa mtindo huu, sawa eh? Ina vituo vya mubin viko 7. Kila mubin moja weka nukta pale, weka koma, soma alam nashraha 10. Alam nashrah ina siri ya uwepesi. Alam nashrah laka sadrak, isome mara 10 kila mubin moja. Yani jibu lake utapata mubini ngapi? Mubini 70 ndani ya Suratu Yasin. Utaratibu huu utanishukuru ndugu yangu Muislamu. Na ninavyokueleza hizi dua zote lisali moja na nusu shamaliza, ulimi ukiwa mwepesi lisaa ushamaliza. Umeona hapo tulipoanza, umetia fatha, umesoma Wasilatu Shafi baada ya kuwa na udhu, lakini alafu kisha ukasoma Suratu Yasin katika mfumo huo. Take 2 au take 3 inayofuatia sasa, baada ya hapo unaanza kushika adhkar. Adhkari ya kwanza unaoanza nayo unasema hivi: astaghfirullahil azim wa atubu ilaika. Hii ifanye mara 100. Astaghfirullahil azim wa atubu ilaika, astaghfirullahil azim wa atubu ilaika, astaghfirullahil azim wa atubu ilaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi 100 marra au akthar min 70 marra. Mtume anasema alikuwa akileta istighfari hizi na toba hizi mara 100 kwa siku. Kwa hiyo umestadili hapa kwa ushahidi, utaisoma hii mara 100. Ukishamaliza kuisoma hii mara 100, astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik. Kisha baada ya hapo weka nukta, sema hivi mara 10: ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Na kama mtakuwa dua hii mnafanya na mkeo au na watoto au kuna jamaa umewakusanya, itakuwa ni zuri, ni uzuri zaidi, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wengi. Lakini pia kuna viitikio vya dua kama ile Yasini, wakati unaisoma kama uko na watu hamwezi isoma wote, asome mmoja, wengine waitikie kwa kusema hivi: ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, wa fi imamin mubin, bismillahir rahmanir rahim. Kwa pamoja sasa, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi nikishamalizika alam nashrah ya 10, ya Hannanu ya, wewe unaendelea wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaa al mursalun. Safi hii ya Hannani ya Mannani hii, yule mtu aliowekwa kule motoni, waliyadhu billah, Muislamu kaasi, lakini walokuwa si Waislamu wanatuambia sasa, hiyo kuitwa kwako Juma kulisaidia nini? Mbona wote tuko motoni? Sasa yule bwana akishasimangwa hivyo anaanza ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannan ya Mannan, ya Hannanu ya Mannan. Basi sauti direct mpaka kwa Allah, na Allah anakuja kumkhafifishia adhabu mpaka baadaye kumtoa. Lakini hawa ambao si Waislamu hawakutamka shahada, nao wakimuiga ya Hannan, zinatoka sauti za mbwa na nguruwe. Sasa Allah naye anawajibu. Ile sauti ya Allah anawajibu inakera akili kuliko ule moto wenyewe. Kwa hiyo hii Hannan imemtoa mtu kwenye shimo la moto, itaachaje kutoa wewe kwenye deni ambalo utakaofungwe ndugu yangu? Na Allah mwenyewe apenda kuombwa hatari.